Kuna hii hapa filamu bwana. Basi huyu dada akawa amefukuzwa na mpenzi wake. Sasa akaja akatokea hapa mlinzi akaingilia hili swala. Sasa huyu mlinzi anaacha kazi kwa sababu ya mke wa bosi. Akamwambia bosi, naomba niache kazi. Bosi akamwambia utakuache kazi? Mshikaji akatupa kofia chini akamwambia oya, kama kazi yako baki nayo, mimi nimemuelewa huyu pisi bwana. Oya, mshikaji akaamua kupita na mke wa bosi mzee baba. Huu ni utangulizi tu wa picha yetu hii hapa bwana. Picha yetu inaanza hapa, tunakutana na huyu mshikaji ambaye anaitwa jina la Richmond, yuko na mdogo wake anaitwa Nei. Basi hawa hapa wanapendana ile kinoma noma. Basi mshikaji unaambiwa kwamba amesoma lakini bado hajapata ajira. Mzigo unatuacha upande wa pili hapa. Basi tunakutana na huyu dada ambaye anatoka na huyu mshikaji wa kumwitaga Ben. Huyu mshikaji pamoja na kwamba ni malaya lakini ana mtu wake ambaye anataka kumuoa. Lakini kwa wakati huyo mke wake ndo anampigia simu hapo. Akamwambia baby, basi mimi nitakuja wiki ijayo. Mshikaji akamwambia wewe usijali. Lakini huyu malaya akasema kumbe wewe una mpenzi mwingine alafu unanisumbua sumbua mimi. Kwa nini lakini? Haya, mzigo unatudondosha upande wa pili huku. Hasa upande wa pili huku ndo tunakutana na mshikaji hapa, akawa anatazama picha hii hapa. Yaani hawa washikaji waga akipata muda wa kutulia wanaangalia picha za Kinigeria ambazo ametafsiri DJ Panado. Akasema oya, huyu mbona kama dada namuelewa huyu yani. Sasa huyu mwamba anamfuatiliaga tu huyo dada. Upande wa pili huku mshikaji akaona sio noma, maana anamletea wengi huyu dada, ikabidi tu amfukuze. Akamwambia wewe sikiliza, basi ondoka zako, nimekupa pesa ondoka. Bidada akasema lakini pesa yako tu mimi inaninogea, wewe mshenzini, nimekwambia toka. Haya, upande wa pili huku basi mshikaji leo hii ameingia kitaa kutafuta kazi. Unaambiwa kusoma na kwenyewe ni kazi, ukimaliza bado kuna kutafuta kazi na kwenyewe ni kazi. Haya, ndo mshikaji huyu ameingia mtaani amekosa ajira, unaambiwa basi amechoka ile kinoma, anapunguza uzito, anarusha viatu na anaingia zake kwenye bedi kupata usingizi bwana. Leo hii hapa mshikaji anapata simu katika sehemu moja ambayo alienda kutafuta kazi na akaambiwa kwamba basi kuna kazi hapa. Sasa sijui kazi gani ameipata. Muda huo kuna huyu Nei ambaye ni mdogo wa Richmond. Basi naye akawa anakuja hapa, anamkuta kakake vipi, ana furaha. Akamwambia mdogo wangu wewe sikiliza, unaambiwa kwamba Mungu amtupi mja wake, ndio leo hii hapa. Niambie basi nini? Mshikaji akacheza pale ki Michael Jackson. Akamwambia wewe sikiliza, nimepata kazi. Dada akasema kazi? Sasa kazi gani hiyo? Ah, wewe yani nimepata bonge la kazi. Dada naye anacheka akasema jamani, jamani mdogo wangu amepata kazi jamani, ni muda. Kazi gani? Kazi ya ulinzi. Bidada anashtuka. Mwamba akasema hata hiyo kazi ya ulinzi nina furaha kwa sababu na yenyewe pia itaniingizia kipato kuliko nakaa ndani tu naendelea kutazama movie za kina DJ Panado. Dada akachoka ile mbaya. Kumbe kazi yenyewe ni kazi ya ulinzi. Basi leo hii asubuhi mapema mshikaji ametimba mpaka sehemu hii hapa ya kazi. Basi huyu bosi anaitwa Beni akamuuliza, una uzoefu gani? Mshikaji akasema mimi sina uzoefu wowote ule wa kulinda, lakini ukinipa kazi mimi nitalinda mali zako zote, yani kila kitu chako, yani mpaka viatu nitalinda. Basi mwamba akamwambia umepata kazi, kuanzia siku ya kesho utaanza kazi. Basi mshikaji anarudi kwenda kumsimulia mdogo wake, anamwambia wewe nikwambia nimepata kazi, afu pesa yenyewe ni pesa ndefu. Dada akabaki anashangaa tu, jamani mdogo wangu amepagawa. Basi akaenda kupata wali hapo. Basi akamwambia sawa, kwa sababu ni kazi ya pesa, basi nenda kafanya hiyo kazi. Lakini da aisee, ningekuwa ni mimi tu bora ningeolewa. Lakini sasa wewe hata una hela. Haya bwana, mshikaji ndio hivyo ameanza kazi asubuhi mapema hii hapa. Basi bosi anatoka, anaenda kumfungulia geti. Jamaa na mbwembwe huyu yani hajaifanya kazi ya ulinzi ndio mwanzo yani. Naambia maisha yanatufundisha kufanya kazi kila aina. Basi hapa bosi akamwambia sikiliza, kuna dada atakuja hapa, hakikisha unampokea mpaka ndani huko, nimkute huko ndani, sawa? Mama akasema sawa tajiri, hakikisha unanipigia simu. Basi naambia kwamba mshikaji anakimbia, anamwambia bosi, nishafungua mlango kumbe, toka nje. Bosi bwana anatoka zake nje huku mshikaji anampigia saluti. Yani huyu mshikaji ni noma mzee baba. Oya, unaambia huu mzigo ni hatari na unatufundisha ile kinoma noma. Basi mshikaji baada ya bosi kutoa gari anakimbia na ufunga mlango, anambia katisha katisha huku, nenda huku bosi. Hizi ni mbwembwe tu za kwanza unapopata kazi mzee baba. Basi time mingi mshikaji Beni anatoka zake kazini, anakuta kapisi, ni kapisi kake na kenye kanaitwa ka Amanda. Basi anakakumbatia hapo, kisha akaambia ujue muda mrefu sana nimekumisi. Basi akutaka kupoteza muda akamwambia wasikiliza, nimeshajitupia hapa konyagi watu wenzao mageto. Oya, tayari ameshajiboost. Time za nje huku basi Suka anazungumza na mshikaji hapa mlinzi, anamwambia wasikiliza, usije ukafanya makosa, ni ubosi ana mtu wake ambaye anampenda afu ni mtu maarufu. Kwa hiyo atakapokuja hapa usije ukazungumza lolote kwamba anaingizaga mademu. Wewe Unazungumza mtu gani maarufu wewe unayemzungumzia wewe? Hivi kuna mtu maarufu anaweza kaja hapa? Ndio. Wewe hujui kama kuna mtu maarufu? Huyu bosi ni wa mauno tu, mauno, maguno anakata. Yaani bosi ni malaya. Kwa hiyo ndo kazi yake. Ndio hivyo, yani anaigizaga pisi kila aina. Basi leo hii hapa amelala. Basi bidada akawa anaambia rudi kwako. Bidada akamwambia wewe sikiliza, mimi ni wa kujiokota tu kwa mtu najiegesha. Kama vipi niwe najiegesha hapa hapa au unasemaje? Mshikaji Beni akamfukuza akamwambia wewe toka wewe, Amanda ondoka bwana. Amanda akamwambia wewe mimi sina kwa kwenda bwana. Unajua nini? Mimi najiegeshaga tu pale kwenye nguzo. Kila mwanaume atakayekuja mimi ananichukua, lakini kwa sababu wewe unaishi kwako hapa naomba niishi hapa. Mshikaji akamwambia wewe sikiliza ondoka, sikutaki. Wewe sikiliza ondoka wewe Amanda. Amanda kana lazimisha pale. Unajua kokota kokota pisi mtaani ndo kama hivi. Basi leo hii hapa mshikaji amekuja kuitwa kwamba oya unaitwa na bosi. Akawa amefika hapa. Mshikaji akaanza kuwaza vipi bosi anataka kunifukuza kazi nini? Mshikaji akawa anampa majukumu akamwambia sikiliza wewe dada kazi, hakikisha unapika chakula na unasafisha kila kitu ndani huku sawa? Maana mke wangu sio muda anakuja. Basi bwana bosi akamwambia inatakiwa mfanye kila kitu vizuri. Mke wake ni nani? Basi huwezi amini. Ndio yule pale ambaye mshikaji anamwangalia kwenye TV. Leo anamuona live I say. Hey jamani, usu unamuona kwenye TV? Ai. Jamaa anadondosha hadi kofia jamani. Da, I say mshikaji aliwaza kinoma noma. Ananyanyua simu yake anampigia mdogo wake wa kumitaga Enei. Oe oe Enei, pokea simu. Oh Enei, sikiliza. Kuna yule dada ambaye DJ Panadol anamtafsirigi yule. Nimemwona live hapa I say. Yaani live. Nimemwona. Basi anakuja hapa anamuuliza mlinzi. Mlinzi anasema wewe mbona unataka wewe matangazo mshikaji wangu? Usiushike maiki ukatangaze huko mtaani. Mshikaji anasema yule pale mimi namtazamaga. Basi baada ya muda kidogo kupita, basi anakuja kuna kitu alikuwa amekisahau kwenye gari hapa. Alikuwa amesahau perfume yake bwana. Akawa amechukua na anashangaa mshikaji anamtazama. Akamuuliza jina, kwani unaitwa nani? Mshikaji akaanza kutoa nondo hapo. Unajua mimi naitwa Lei na nimetokea huko ni Lei Kigosi, mambo mengi sana hapa mjini. Yani unajua yake wewe ni star, yani unapendwa. Mshikaji akawa anatelemsha hapo, yani hapo muziki. Bidada akabaki anashangaa, akamwambia sawa basi, anyway yaishe, unajua nini? Basi sawa. Mimi niko ndani huko. Mshikaji akasalimiwa mkono, oya unaambiwa alienda kuzuia, akasema da hapa ndio penyewe. Oya noma sana. Basi huyu mshikaji yani unaambiwa kwamba ametokea kumuelewa sana mke wa bosi aisee. Basi time mingi mshikaji anakuja hapa. Ni miaka miwili hawajaionana. Basi mchumba, oh umekuja. Ah, hamna haja ya kupoteza bwana. Kama kawaida mshikaji anaenda zake kunjunja huko. Oya mshikaji ana ugwalu. Basi usiku huu mlinzi halali aisee. Mlinzi anasikilizia tu vitanda vinavyolia. Kwichu kwichu da mlinzi. Da lo inamuuma ile mbaya yani. Da aisee. Anatamani hata aingie ndani maana ametokea kumuelewa mke wa bosi aisee. Yani hiki ndio kinachotuumizaga vijana wengi. Oya noma sana jamani, halali usiku. Basi leo hii hapa, basi baada ya kumaliza maguno leo asubuhi mapema hii hapa, basi mshikaji anakuja kumwambia ujue kuna sehemu nataka nielekee mara moja, lakini ile zawadi yako nitakuletea sawa. Anampiga busu, kisha bidada na yeye anamwachia busu, anamgongea dereva. Dereva, bosi tayari ndio. Sasa sikiliza, mimi nataka nitoke mara moja hivi sawa. Na ninakoenda huko muhakikishe kile kitu kinakuwa sawa. Vipi bosi, nimfungulie mke wako au wewe? Ah bwana, ni mimi hapa. Basi leo tena simu inaita kwa bidada. Aliyekuwa anapiga simu ni Lich. Lich anamwambia sikiliza, kwa sasa hivi nimebaki tu na huyo Clara. Yani huyo Clara, kwa hiyo nitakaa naye tu mimi mwenyewe hapa. Kweli bwana, baada ya muda kidogo kupita, kama siku tatu hivi mshikaji akawa amerudi zake na leo amemletea zawadi demo wake. Basi akawa amemfungulia hapo. Bidada anashangaa, he? Beni akamwambia wewe sikiliza, leo nataka nikupe surprise, nikufanyie surprise. Oya bidada ni kwamba amewaka ile mbaya. Oya Nigeria kuna pisi kali mzee baba. Basi huyu pisi akamwambia sikiliza, basi haina shida, nipe hiyo zawadi. Mshikaji akawa anamwangalia na akawa anamwahidi miahidi mingi. Bidada akakubali, akamwambia sawa, lakini nitakiwa nikashuti. Mwamba akasema kabla hujaondoka nitakiwa nikufanyie surprise. Anapiga goti, anamtolea pete. Bidada analia kinoma noma, na mwamba anafanikisha kumvalisha pete bidada na anamwambia kwamba wewe ni wa kwangu. Na bidada akasema wengine hao unawaigiziaga tu, mimi nakupenda wewe. Basi busu kibao, anaiangalia ile pete na mshikaji anamwambia da, hongera sana. Mida usiku basi akawa anamwaga hapa, akamwambia siku ya kesho nasafiri, kwa hiyo nitakuacha hapa. Bidada akasema najua tu ukirudi na mimi nitaenda kushoot movie, so unajua nibakiza sini kama kadhaa hivi. Basi mwamba akasema mwambie director wako bwana, asiwe anakuunganisha unganishia yani sini za mapenzi. Basi hapa mlinzi Akawa anamwambia kwamba oya, sikiliza, Bosi anasafiri. Bosi gani sasa, ni wa kike au vipi? Na mimi nisafiri naye. Wewe mpumbavu, ni kazi yako sio kufungua geti. Wewe kazi yako ni geti bwana. Mlinzi akasema nijua ni bosi wa kike nisafiri naye. Kumbe ni bosi wa kiume. Basi huyo bosi wa kiume ngoja asafiri mwenyewe tu. Bosi wa kiume anakuja hapo. Wewe fungua mlango. Afungua mlango. Haya bosi, haya bosi. Lakini hapa baada ya bosi kuondoka, huyo bidada kama ametoka nje. Mwamba kana mpa pongezi. Hongera bosi, mnaona umevalishwa pete. Bidada akasema nimevalishwa pete. Kwani wewe hujawahi mvalishaga mpenzi wako pete? Mwamba akasema hapana. Mwamba akaulizwa kwani wewe uko single? Uko single? Bidada akawa amemuuliza hivi, akamwambia kama uko single na utakuja kumpata mtu akumvalisha kama mimi. Basi akawa anaondoka zake. Oya, mwamba huyo krinki akajigonga hapo. Anavituka akasema jamani jamani jamani. Ungepokea simu mdogo wangu nikwambie umbea hapa ubuyu kwamba sasa hivi nimeshaanza kupendwa na mimi hapa. Da, aisee. Mwambani mawazo yake yote sio kazi tena. Alishasahau maisha, kila kitu alishakisahau. Kwa sasa akasema jamani, akadondoka hapo. Oya, mshikaji sasa leo ametoka kumkumbatia bidada na bidada akamwambia anampenda. Sasa sijui amemtongoza muda gani. Oya. Ndio maana hii ikaitwa ndoto. Kumbe ilikuwa ni ndoto bwana. Mshikaji alikuwa anaota. Jamani kumbe naota. Basi bwana, baada ya wiki mbili kupita, mshikaji anarudi ambaye ndo bosi. Basi leo bosi akawa amerudi mzee baba. Basi mshikaji anampigia visaluti nini, akamwambia da, nilijua tu amerudi. Amerudi hata sijafanikisha jambo langu. Da, haya. Mlango wa getini kuna dada anagonga mlango. Ambia wewe nifungulie mlango. Sasa anakuja mke wa bosi, anauliza, huyu ni nani? Bidada akasema kwani wewe ni nani? Mimi ni mpenzi wa Beni, nifungulieni. Basi bidada akaruhusu amfungulie. Ile kumvuta akamvuta wigi. Anambia angalia sasa hata uvaaji wako ni wa ovyo. Basi bidada akamruhusu, anakuja kumpokea Beni hapa. Beni, kwa nini wewe ni malaya? Mimi nimeondoka, mimi nikajua ni wewe. Huku mlinzi anafurahia huu ugomvi, akasema yes, hapa ndo penyewe. Anaomba kabisa yani huyu mke wa bosi afukuzwe. Mshikaji Beni akana mpokea huyu demu, kwa nini amekuja hapa? Basi mshikaji akamuita mlinzi. Wewe mlinzi, mlinzi anakuja. Akamwambia mlinzi, hakikisha unanitolea huyu mpumbavu huyu. Hey, baby usiondoke basi. Oya, mlinzi anakuja kumtoa huyu. Akamwambia wewe umekuja kugombanisha watu, lakini umefanya vizuri lakini sio vizuri. Oya, toka hapa. Akawa amemsukumia huko. Mshikaji akasema yes, nimeshinda na naenda kumpa. Ehe, nikastahili kanani ka zero blaining hako. Kapo hadi Nigeria. Haya bwana. Hapa mshikaji sasa akawa mlazimisha kwamba siondoke. Mlinzi kwa nini asione mzee baba? Anakuja kumtoa hapo, akamsukuma bosi huko. Akamwambia jamani, pole pole my dear. Bosi anashangaa, my dear. Basi bosi akamwambia kama vipi nitakufukuza kazi. Mshikaji akasema kama kuhusu kazi tu niko tayari kuacha. Afu kazi yenyewe huyu mshahara gani unanilipa? Kwanza mimi sio mfanyakazi wako. Mshikaji akasema lakini wewe ulikuja kuomba kazi hapa. Sasa ngoja kwanza. Yaani mimi nakufukuza. Mshikaji akasema kabla hujanifukuza mimi nimeshajifukuza. Akatoa zake akakofia akamwambia kama ni uniform yako hii hapo. Gwanda ndakuletiaga, ngoja nimwahi mtoto wa kike. Anakuja huku mtaani anamkuta bidada analia. Bidada kumbuka ameondoka hapa, ameacha begi pale na ameacha kila kitu, kwa hiyo hana hata kwa kuelekea. Basi bidada kwa sababu ni maarufu, mshikaji akamwambia sikiliza, mimi ninaishi magetoni, twende magetoni kwangu. Sasa kuambiwa kama anaishi na mdogo wake wa kike. Anafika hapa. Cha kushangaza hapa Nei anashangaa kumuona yule yule dada ambaye wanamwangalia kwenye TV. Alikuwa anamwambia siku zote labda namfananisha. Oh, wewe dada, wewe si ndo tunakuangaliaga wewe DJ Panado anakutafsiri wewe. Jamani ndo DJ Panado jamani. Ndio huyu alikuwa anamtafsiri huyu dada. Basi bidada akaomba kwamba apumzike kwa sababu amechoka purukushani purukushani. Basi akawa ameenda kupumzika huko, akabaki anaongea, wewe si nilikwambia kwamba ndio yule yule, ukawa unasema eti mimi nimemfananisha. Sasa mwenyewe umejishuhudia, umeona mimi siwezi kumfananisha. Baada ya muda kidogo kupita, basi bidada akawa analia na stress nini, hawezi kula tena yani hicho chakula yani. Anasema mimi jamani, yani sasa hivi yani wanaume wanaumiza vichwa. Yani mimi niliondoka akawa anaingiza mademu. Mlinzi akasema ndio, yani kila siku alikuwa anaingiza, akamkandia bosi wake. Haya, siku nazo zikawa zinapita, basi hapa bidada akawa yani amezoea, amewazoea bwana. Sasa kumbuka mshikaji bado ana kibarua cha kutafuta kazi Lakini hapa mshikaji akawa anaulizwa vipi, nyinyi ni ndugu kabisa? Wakasema ndio, sisi ni ndugu. Upande wa mshikaji Beni huku akawa anawaza sasa nakuaje, atakuwa ameenda wapi sasa hivi? Wiki moja imepita, mshikaji anashinda tu anakunywa wine. Da, I say noma sana mzee baba huu mzigo. Basi mshikaji akakumbuka, ngoja nimpigie simu. Sasa akampigia simu hapo bidada. Bidada simu haokoti. Lakini ghafla bidada akiwa huku mara simu inaita akaiokota. Samani, uko wapi my dear? Naomba nisamee. Unajua yani ni majanga tu tukiwa sisi wanaume wenye tamaa tamaa. Hata kama ni majanga, sikiliza Beni. Kuanzia leo mimi sitaki unipigie simu. Da, Beni anajiuliza ni mbwa gani huyu? Kumbe Beni bwana alikuwa na kademu. Ah, isi kademu kanakuja kumpoza jamaa akafukuza. Wewe toka hapa. Wewe cheusi toka toka.
Akafukuza huko mbali. Leo hii hapa mshikaji kama ametulia hapa sasa, kama amepata kazi sasa. Yani simu ya kazi kwamba tayari ulikuja kufanya interview miezi 5 iliyopita, kwa hiyo sasa umepata kazi, njoo uanze. Oya, sasa huyu bidada kutokana na umaarufu wake anaingia mtaani, anajificha sura yake watu wasimuone. Lakini huyu mshikaji katika pita pita zake akawa amewaona bwana kwamba washikaji kumbe wanakaa hapa. Basi leo washikaji wakawa wanamwaga bidada kwa sababu bidada anatakiwa arudi kwanza akashuti movie na akafanya mambo mengine hapa, kwa anaagana hapa. Basi leo hii hapa mshikaji asubuhi kabla bidada hajaondoka anakuja kuambia kwamba yeye amepata kazi na yeye kuanzia sasa hivi amekuwa CEO kwenye kampuni kubwa sana hapa ya uzalishaji wa nguo Nigeria. Da, I say bidada taamini. Basi katika kumkumbatia akajisahau akampiga kiss pale. Bidada kulingana na kwamba hajazoea yani da anashangaa vipi tena busu. Bidada kama ameondoka, lakini mdogo wake anamfokea, mbona umempiga busu mtu maarufu wewe? Mshikaji akasema lakini mimi mwenyewe nishangaa tu nimempiga busu. Ndo mlambe nenda kabisa mbele yangu. Ah, we kaka wewe ni noma wewe. Kaka vipi? Mbona umepagawa? Sasa upande wa nje huku mshikaji huyu hapa. Mshikaji amekuja kumtafuta yule bidada. Sasa kumbuka bidada hayupo tena hapa. Bidada ameshasepa. Sasa upande wa nyuma huku bidada kama amekunjwa. Sasa mwamba anagundua kwamba mdogo wake amekunjwa. Kuangalia ni bosi wake. Oh, sikiliza hii familia. Usinizoee kizembezembe sawa. Vipi mdogo wangu umeumizwa? Yaani kama umekuumiza nitakisha mimi namuumiza. Mwamba akasema kwa hiyo kumbe we, au ndio maana nilikuwa namuona hapa mchumba wangu. Wewe sikiliza, mchumba wako nani? Wewe ulishamwacha. Malaya mkubwa wewe, jiangalie mpuzi wewe. Mchumba wako mwenyewe alishaondoka kwanza, tena usinizoee sawa. Basi mshikaji anafukuzwa hapo. Sasa mshikaji akawa ametoa ahadi kwamba endapo atamkuta mpenzi wake na yeye basi atahakikisha anamsambaratisha ubongo. Mwisho wa siku mshikaji ikabidi akubali, akasema sawa, mimi naondoka zangu. Basi mshikaji akasema ondoka bwana. Au nataka nikupige hedi ya kichwa. Wewe umpige nani hedi wewe mpuzi wewe? Unaweza ukanipiga hedi wewe? Basi mshikaji akasema ngoja nikuoneshe. Akawa anavua. Sijui alimfanya nini hapo. Haya bwana. Leo hii hapa bwana ni kama wiki mbili zimepita tena mbele. Basi tunaona hapa kuna huyo hapo ambaye dada ambaye wanamwangaliaga na kama kawaida endelea kumwangalia hapo. Sasa bidada anacheka tu, jamani. Jamani huyu dada jamani nishakaga naye hapa kama wiki moja hivi. Kumbuka kwa sasa hayupo tena hapa. Yeye yuko mbali. Sasa huwezi amini. Leo hii hapa asubuhi mapema bidada anatoka nje anashangaa kumuona huyu star, superstar. Akasema jamani umerudi tena? Akasema ndio nimerudi na kuna nyumba nimeinunua kwa ajili yenu nyie tukaishi huko. Bidada anacheka tu jamani, anamuao pale. Wanakuambia siku zote tenda wema nenda zako. Akamwambia hebu twende zao ndani basi. Maana jamaa atakuwa kila siku alikuwa anaangalia tu movie zako yani. Kwa hiyo kama umekuja itakuwa imetampendeza zaidi. Na mshikaji sasa hivi kidogo amepata kazi. Basi bidada akasema ndio hivyo na sitaishia tu hapo, na wewe pia nitakupatia kazi kwenye production yangu hata kama mshika boom mic. Hebu mic tena jamani. Mimi siwezi. Akamwambia wewe nilikuwa nakutania bwana. Wewe unaenda kuwa CEO wa kampuni yangu. Akasema kivipi jamani? Naona nakushukuru sana. Yaani nakushukuru jamani, yani ubarikiwe yani nini? Yani akampa sifa zote akasema bosi au uozi bosi? Hapana, mimi nitaoza. Lakini sikiliza, hebu tuende kwanza, ameleta mazawadi mengi kinoma noma. Oya, anapokewa begi na anaingia humo ndani mzee baba. Oya, huu mzigo ni noma. Unaambiwa siku zote ukikaa karibu na DJ Panado utapata vitu vizuri. Leo mshikaji anakuja kuambiwa kwamba anapendwa, mara akapigana busu tena. Jamani. Bidada akabaki tu anashangaa. Basi leo hii hapa mshikaji ni kwamba amenunuliwa bonge la nyumba. Wewe vipi kutoka hapo? Na niachie ghetto tu mara moja. Unajua sije niachie ghetto. Amnasema nini? Nilikuwa naongea na mdogo wangu kwamba aache kuangalia angalia hivi hivi. Mimi niko tayari kukuoa sawa. Basi bidada lengo lake kubwa ilikuwa ni kuolewa. Basi mshikaji huyu hapa ambaye ndio shabiki yake anakubali kumuoa huyu bidada ambaye ni superstar hapa Nigeria. Da, oya. Dondosha mzigo, dondosha komenti yako kwenye huu mzigo huu hapa. Wewe umeonaje huu mzigo mzee baba? Tela story wako ulikuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. I know my name. Mimi naitwa DJ Panado, zela kutuliza maumivu. Oya, in case mwanetu kama bado haujabonyeza neno lililoandikwa subscribe, subscribe hapo ili kujiunga na hii familia kubwa. Tutumie ujumbe kupitia WhatsApp namba 0754211152. Tuambie nini unataka tukiongeze, nini unataka tukipunguze. Tukutane kwenye comment hapo. Bye bye.